Sasa imagine Fabrizio Romano angekuwa ni Mtanzania Mswahili, alafu sasa maneno yake yale ambayo huwa anayatumia kutambulisha mchezaji ayaseme kwa Kiswahili, basi hapo tutasema Bradley Barcola kwenda Liverpool, hapa tunaenda. See, here we go. Here we go, hapa tunaenda. Anyways, Bradley Barcola deal lake kwenda Liverpool limekwisha kamilika rasmi, na msimu huu sasa atakipiga ndani ya klabu ya Liverpool akitokea PSG. Paundi milioni 120 ndizo pesa ambazo wamekubaliana kwa ajili ya usajili wa mchezaji huyo kutoka katika taifa la Ufaransa, lakini malipo yatakuwa ni mara mbili, ambapo kwa mara ya kwanza nadhani zitalipwa kama paundi milioni 90 na kitu hivi, lakini baadaye watamalizia hilo pesa nyingine, na rasmi mchezaji atakwenda kukipiga kunako ligi kuu soka ya Uingereza. Nadhani sasa kwa mashabiki wa Liverpool itakuwa ni ahueni kidogo mara baada ya kuondokewa na Mohamed Salah, eneo lao la wingi likaonekana kupungukiwa nguvu. Sasa ujio wa Bradley Barcola, ingawa hatuwezi tukasema kwamba moja kwa moja Bradley Barcola atakwenda kuziba pengo la Mohamed Salah, lakini at least kutakuwa na afueni katika eneo la ushambuliaji la Liverpool. Bradley Barcola kwenda Liverpool, hapa tunaenda.